Ebana, Squid Game Season 2 imeachiliwa rasmi na Netflix tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2024. Na leo Achilles Movie Recaps tunakuletea uchambuzi wa kina kuhusu Korean drama hii iliyosumbua sana mwaka 2021 baada ya msimu wake wa kwanza kuachiwa. Sasa kabla ya kuchambulia episode ya kwanza Season 2, nataka kwanza tujikumbushe chapchapu season ya kwanza ili tusije kuchanganya mafaili. Squid Game ni mchezo unaohusisha wachezaji 456 wanaopambania bilioni 45 za Kikorea au dola milioni 38 kwa pesa za Kimarekani. Na wachezeshaji wa mchezo huu hutafuta watu waliopigika kwelikweli kimaisha na kuwapa nafasi ya mwisho katika maisha yenye opsheni mbili tu, yaani kifo au kuwa bilionea. Mfano mzuri ni Sterling wa season hii aitwaye Gi-hun, ambaye mwanzo wa season ya kwanza alikuwa mtu mwenye madeni mengi, na alipojaribu kucheza kamari ili ashinde pesa za kulipa madeni, ndio kwanza tulimwona akizidi kuliwa pesa mpaka akaanza kudata. Kiufupi, jamaa alikuwa choka mbaya na madeni kibao kwa mtaa, na hiyo ndio sababu ilikuwa rahisi sana kushawishika kucheza Squid Game. Kama nilivyosema, mchezo unahusisha watu 456 na kila mtu mmoja anapokufa pesa inaongezeka kwa wale waliobaki hai. Hii ni kwa ajili ya kumotivate usaliti na kuwakumbusha wachezaji kuwa ndani ya Squid Game kila mtu yupo kivyake. Sasa yafuatayo ni mambo ya muhimu kukumbuka kabla ya kuanza kuichambua season ya pili ya Squid Game. Jambo la kwanza ni mshindi wetu wa season ya kwanza, yaani mtaalam Gi-hun, ambaye licha ya kushinda pesa nyingi alimaliza mchezo akiwa kama amedata fulani hivi. Jambo la pili la kukumbuka ni player namba 001 aitwaye Oh Il-nam, ambaye mwanzo tulizani ni mchezaji wa kawaida, lakini mwishoni tukaja kufahamu kuwa ndiye mwanzilishi na mwendeshaji wa Squid Game, yani ndio the brains behind the game. Jambo la tatu ni kifo cha best friend wa Gi-hun aitwaye Cho Sang-woo, ambaye alijiua mwenyewe ili rafiki yake aweze kushinda mchezo, akimwambia maneno ya mwisho kuwa atumie pesa atakazozipata kuitunza familia yake vyema. Jambo la nne ni maamuzi ya Gi-hun baada ya kurudi uraiani, anapoamua kutumia zile pesa alizoshinda kujaribu kufichua mchezo wa Squid Game ili ikiwezekana serikali itoe adhabu kwa waendeshaji. Jambo la tano ni kuhusu askari aitwaye Junho ambaye aliingia kwenye mchezo wa Squid Game kwa makusudi ili kujaribu kumtafuta kaka yake aliyepotea baada ya kuingia kwenye mchezo huo, na baadaye tulimwona akipigwa risasi na mtaalamu anayevaa maski nyeusi anayekwenda kwa jina la The Frontman, ambaye baadaye anajifunua maski na Junho anashangaa kumwona ni kaka yake ambaye ndiye alikuwa anamtafuta na ndiye sababu ya yeye kuingia katika mchezo wa Squid Game. Jambo la sita na la mwisho la muhimu kukumbuka ni kitendo cha Gun-woo kugoma kupanda ndege kuelekea Marekani kwa binti yake na kuamua kulifichua shirika hili la siri liitwalo Squid Game. Basi naamini mpaka hapo kwa walioangalia Squid Game mwaka 2021 tayari kumbukumbu zao za kutosha zimerudi, na hata kwa ambao hawakuangalia season ya kwanza, naamini kwa sasa tunaweza tukaenda pamoja kuchambua season ya pili bila kukuacha nyuma. Season ya pili na episode ya kwanza Squid Game inaanzia uwanja wa ndege ambapo season ya kwanza iliishia. Hapa tunamwona Gi-hun akipokea simu kutoka kwa mtu asiyemjua anayemwambia kuwa hana pa kujificha na atajutia maamuzi yake ya kutokupanda ndege kuelekea Marekani. Gi-hun anamwambia mtu huyu aache kujificha na ajitokeze. Anapoona kimya, anamwambia kwamba atamtafuta kwa gharama zozote zile mpaka ampate. Gi-hun kabla ya kuanza misheni yake anapitia supermarket na kununua wembe ili kuondoa traka aliyowekewa inayotumika na waendeshaji wa Squid Game kumfuatilia popote pale alipo. Sini inayofuata tunarejeshwa katika tukio la season 1, siku ambayo Junho alipigwa risasi na kaka yake, na kisha tunamwona Junho akiwa anaamka hospitali na kwa muonekano wake tu inaonesha amelala kwa muda mrefu. Tunapelekwa miaka miwili baadaye ambapo tunamuona Junho amerudi kazini na safari hii amechagua kitengo cha traffic, lakini muda huo huo mkuu wake wa kazi wa zamani anakuja kwa ajili ya kuzungumza naye. Hivyo anaingia hoteli kuzungumza huku anapata chakula, na mkuu wake wa kazi anajaribu kumshawishi Junho arudi kitengo cha uhalifu, lakini Junho anakataa. Chifu anamuuliza pia Junho kama anamkumbuka mtu aliyempiga risasi, lakini Junho anajibu hapana. Baadaye Junho anakumbuka tena tukio la siku alipopigwa risasi, hii ikiashiria kwamba Junho anakumbuka kila kitu, lakini aliamua tu kumficha mkuu wake wa kazi. Tunaleta upande wa pili ambako tunakutana na vijana wawili nje ya hoteli. Wanapojaribu kugonga mlango wa hoteli hakuna mtu anayefungua, lakini ndani ya hoteli tunamuona Gi-hun akiwa anawaangalia hawa vijana kupitia CCTV camera. Baada ya vijana kuondoka, Gi-hun anasikia mtu anagonga tena, lakini cha ajabu anapoangalia katika CCTV camera haoni mtu mlangoni. Mtaalamu anasogea mlangoni akiwa na wenge la kutosha, na baada ya kufungua mlango anamuona the frontman. Frontman anamuuliza Gi-hun, unatafuta hawa? Huku anamuonesha vichwa vya wachezaji wawili ambao aliingia nao top 3 katika season ya kwanza. Gi-hun anaanza kumshambulia frontman na ghafla anashtuka usingizini. Baada ya kushtuka, anasikia tena mlango unagongwa, lakini safari hii anakuta ni Boss Kim ndiye amekuja. Huyu Boss Kim tunamkumbuka ndiye alikuwa anamdai pesa nyingi sana Gi-hun katika season ya kwanza na alikuwa anampelekesha kweli kweli. Lakini katika season 2 tunamuona Boss Kim akiwa ameleta ripoti kuhusu kazi aliyopewa na Gi-hun ya kumtafuta Gong Yoo au The Salesman. Boss Kim anadai imekuwa ngumu kumpata mtu huyu. Wameshinda katika station ya treni siku nzima, lakini wapi. Gi-hun anampatia Boss Kim pesa nyingi sana na kumwambia aongeze watu wanaofanya msako na pia waongeze masaa wanayoyatumia kumtafuta Gong Yoo.
Baada ya Boss Kim kurudi kwenye gari, vijana wake wanamwambia mtu huyo anayemtafuta sio mtu wa kweli. Kiufupi ni kwamba hayupo, bali jamaa anayewapa kazi atakuwa amechanganyikiwa tu. Lakini Boss Kim anawaambia huyu jamaa na watu wengine wengi anaowadai pesa walipotea kwa siku moja, na huyu pekee ndiye aliyerudi. Na cha ajabu alivyorudi amelipa madeni yake yote na amemwajiri mshikaji na anamlipa pesa nyingi sana kwa kila kazi anayompa. Kwa hiyo ana uhakika huyu mtu anayemtafuta akimpata ataweza kuwapata na wadeni wake wengine waliopotea pamoja na Gihun. Vijana wake wanapoendelea kuleta ubishi, anawaambia mtu yeyote atakayekuwa wa kwanza kumpata mtu huyu anakula bonus ya milioni 500. Baada ya kusikia pesa, vijana wote wanaacha ubishi na vibe la msako linapanda. Siku inayofuata tunamwona Boss Kim na kundi lake wakipeana maelekezo ya namna Gongyo anavyoonekana, yani mavazi yake na mchezo unaopenda kuchezesha watu. Mchezo ambao ukishinda unapata hela na ukifeli unakula makofi. Msako unaanza katika stesheni zote za treni. Wakati huo upande wa pili tunamwona Junho naye anakitafuta kile kisiwa. Siku zinakwenda na baada ya Junho kupita visiwa vingi hatimaye anakata tamaa. Upande wa pili msaidizi wa Boss Kim pia anaonekana kukata tamaa, lakini Kim anamwambia Gihani asingetumia mamilioni ya pesa ndani ya miaka 2 kama hana uhakika wa mtu anayemtafuta. Wakiwa wanazungumza wanasikia kama upande wa pili kuna mtu amekula kofi. Wanapogeuka kuangalia wanamuona The Salesman akiendelea na kazi yake ya kukusanya wachezaji kwa ajili ya Squid Game. Na baada ya kumaliza mchezo, Gongyo anamwachia yule kijana kadi ya mwaliko wa mchezo wa Squid Game. Wakati huo jamaa anapigiwa simu lakini anaikata. Tunamuona anayempigia simu kuwa ni mdada ambaye na yeye pia ameshika kadi ya mwaliko akiwa hospitali wodi ya wazazi. Boss Kim na chawa wake wanampigia simu Gihun na kumwelekeza kuwa tayari wameshakwisha kumpata The Salesman, hivyo aje chapchapu pale walipo. Tunamuona Salesman anaenda kununua mikate mingi na kadi 500 za bahati nasibu. Anatoka hapo na kuelekea park moja iliyojaa ombaomba. Kisha anaanza kuwauliza ombaomba mmoja baada ya mwingine wachague kati ya mkate na kadi ya bahati nasibu. Ombaomba karibia wote wanachagua kadi ya bahati nasibu na hakuna anayeshinda hata shilingi 100. Ni ombaomba mmoja tu ndiye anayechagua mkate. Baada ya hapo salesman anaenda katikati ya park na kumwaga mikate yote iliyobaki na kuambia ombaomba kuwa makosa ni yao, ndio maana anamwaga mikate, kwa sababu aliwapa nafasi ya kuchagua mkate au kamali, wao wakachagua kamali. Ombaomba mmoja anasogea ili kuokota mkate, lakini Gongyo anamzuia na kuanza kuikanyaga ile mikate. Upande wa pili, Gihun akiwa anajitahidi kuwahi, anajikuta anasimamishwa na trafiki kwa kosa la spidi kubwa. Askari anayemsimamisha ni mtaalamu Junho, lakini Junho mwenyewe bila kujua kwamba huyu ni Gihan, anamwagiza msaidizi wake ndiye akamwandikie tiketi. Msaidizi anapofika anamkuta mtaalamu yuko serious, na baada ya kumwandikia tiketi tu Gihun anaondoka. Jambo hili linamshangaza sana Junho, maana kikawaida madereva huwa wanalalamika na kuomba wasiandikiwe tiketi, hivyo anaamua kuangalia taarifa za huyu mtu ili kujua ni nani. Anapoona jina la dereva ni Gihan, anapata hisia kama sio jina geni kwake. Upande wa pili, Boss Kim na chawa wake wanaendelea kumfuatilia Gongyo. Wanapofika vichochoroni, chawa anaonekana kuwa na wasiwasi juu ya malipo ya hii kazi, lakini Boss Kim anamwahidi watagawana nusu kwa nusu pesa yote watakayopewa. Baada ya kumfuatilia kwa muda mrefu, wanaamua kumsogelea ili wamkamate bila kujua huyu jamaa ni hatari. Wanaposogea tu wanachezea kifinyo. Upande wa pili, Junho anapokwenda kusearch jina la Gihun katika kompyuta, anagundua kwamba ni yule mwamba aliyekuwa naye katika Squid Game. Gihun anafika katika eneo la tukio kwa kuchelewa na anakuta tayari Boss Kim ameshughulikiwa na kutekwa. Wakati huo tunamuona Gongyo akiwa juu ya ghorofa akimwangalia Gihan bila Gihan mwenyewe kujua. Junho anaendelea na uchunguzi kuhusu Gihan na anaenda kuuliza taarifa za gari aliyokuwa anaiendesha na kuambiwa gari hiyo imekodiwa na kampuni iitwayo Sunshine Capital. Salesman baada ya kuwateka Boss Kim na chawa wake anawafunga kamba na kuambia wanaenda kucheza mchezo uitwao Rock Paper Scissors. Kisha anachukua bastola aina revolver na kuweka risasi moja. Anawaambia kila atakayekosa anapigwa risasi. Kama risasi ikiwa haipo katika chemba ni bahati yako. Ina maana risasi ikiwa katika chemba kifo. Mchezo huu unaitwa The Russian Roulette, ni mchezo ambao ulianzia Urusi miaka ya zamani sana. Baada ya kucheza kwa muda, hatimaye risasi inafika kwenye chemba. Boss Kim anapata nafasi ya kushinda, lakini akijua ushindi wake ni kifo kwa msaidizi wake, anakubali kushindwa kwa makusudi na Gongyo anamchapa chuma. Junho anafika makao makuu katika ofisi ya Boss Kim na kuingia kutafuta taarifa zaidi. Wakati huo Gihani anafika hotelini kwake akiwa anatoa maagizo kwenye simu kuwa waangalie CCTV kamera zote na wafanye kile linalowezekana kumpata Boss Kim. Kabla ya kuingia ndani, anagundua taa ya hoteli yake imewashwa. Hii siyo kawaida, na anapoingia ndani anakutana na Gongyo. Gongyo anamuuliza kwa nini siku ile hakupanda ndege kuelekea Marekani, na Gihan anajibu kuwa aligairi kupanda ndege baada ya kumwona Gongyo uwanja wa ndege. Gongyo anamuuliza Gihan ni nini sababu ya kumsaka kiasi hiki. Anamjibu kuwa alikuwa anamtafuta ili amshukuru kwa kumpa nafasi ya kucheza mchezo wa Squid Game na kumfanya awe tajiri, lakini pia ana ujumbe wa kuambia mabosi wa Gongyo wanaoendesha Squid Game. Gongyo anamwambia Gihan, niambie ujumbe ulionao na mimi nitaufikisha kwa wakuu.
Lakini Gi-hun anasema ujumbe alionao Gong Yoo hawezi kuelewa, maana yeye ni bwana mdogo ambaye kazi yake ni kukusanya watu wenye matatizo na kuwaingiza katika mchezo unaopelekea kifo. Kwa hivyo yeye anahitaji kuongea na the big dogs, yani wakuu wa mchezo. Gong Yoo anaanza kumsimulia Gi-hun stori ya maisha yake. Anamwambia kuwa kabla kupewa kitengo cha kukusanya wachezaji wa Squid Game, alikuwa kwenye kitengo cha kutoa maiti ndani ya mchezo, na moja ya maiti alizotoa ni maiti ya baba yake mzazi ambaye alimuua kwa mkono wake mwenyewe. Baada ya stori hii tunamwona Junho akifika nje ya hoteli, lakini ndani ya hoteli Gong Yoo anamwambia Gi-hun wacheze mchezo, na mchezo wenyewe ni Russian Roulette. Ni mchezo ambao inaonekana Gong Ho anaupenda sana. Gong Yoo anawasha mziki na kuweka risasi moja ndani ya revolver kisha anaizungusha na kuifunga. Anamwambia Gi-hun kuwa funguo za mahali anakuweza kupata majibu yote ziko ndani ya mfuko wa koti lake. Hivyo kama akishinda mchezo huu anaweza kuchukua funguo na kwenda kupata majibu yote anayoyahitaji. Wanaanza mchezo wa Russian Roulette na baada ya kupiga blanks nne zinabaki chemba mbili tu. Chemba moja na risasi, moja haina, na inakuwa ni zamu ya Gi-hun. Sasa hapa iko 50-50. Ina maana akifyatua risasi asilimia 50 anakufa na asilimia 50 anapona. Na kama ikitokea amepona, basi Gong Yoo ni uhakika lazima atakufa, kwa maana itabaki chemba moja ambayo ina risasi. Muda huo huo Gong Yoo anaanza kujitamba kwa Gi-hun na kudai kwamba Gi-hun ni mtu mwoga na hata alivyoshinda Squid Game ni kwa sababu aliachiwa ushindi na wengine. Anamwambia pia Gi-hun kuwa najua unafikiria kuvunja sheria za mchezo na kunifyatulia risasi kwa sababu unajua zimebaki chemba mbili tu, na hii ni kwa sababu wewe ni takataka na ni muoga. Akiwa anaongea hivi bila kujua, Gi-hun tokea ashinde Squid Game, basi akili zake hazikuwahi kukaa sawa. Mwamba Gi-hun anashika bunduki na kujishoot na kukuta ni blank. Gi-hun naye anaanza kumrudishia maneno ya kejeli Gong Yoo baada ya kuona imebaki chemba moja tu na ni uhakika chemba hii iliyobaki na risasi, akijua kwamba Gong Yoo hawezi kujishuti. Lakini huyu jamaa naye akili zake ni hamna, anajichapa chuma cha kichwa na kupoteza maisha. Episode ya kwanza season 2 inaishia hapa. Kwa hiyo kama umeenjoy basi usiache kulike, kushare na kusubscribe. Pia comment hapo chini kama unataka tuendelee na uchambuzi wa season ya pili, episode ya pili. Na hii ni kutoka Achilles Movie Recaps, naitwa Dennis, na katika hii hapa moja niseme peace out.